Umri wetu huu hatuna mabinti, wote ni wamama. Wanachofanya ni hivi, nimalizie hapo kidogo nisikukate. Hawataki wanao waolewe.
Oh.
Tusiwe wazazi ambao hatutaki watoto wetu nao wazae wa kwao.
Tukue wazazi ambao tunataka watoto.
Tunataka watoto waishi na familia zao huko. Kwani ile hela ukipewa mtu, ukipewa 20,000 inakusaidia nini?
Na mtazamaji wa Power TV, mambo vipi? Unapotufata sehemu zozote zile, kona nne za dunia, niite Uwezo kutoka hapa Power TV Sweden, na siku ya leo nimetimba sehemu fulani huku mbali far away, nimekuja kuonana na ndugu ambaye unamuona hapo mkono wangu wa kushoto, na hatimaye sitaenda kumtambulisha bali ataenda kujitambulisha mwenyewe, anaitwa nani na anatokea sehemu gani. Karibu sana kaka.
Asante sana Power TV, nashukuru kukuona kwetu, na siku nyingi tunakusikia, lakini tulikuwa na matamanio tuonane mimi na wewe.
Yep. Aha. Yeah.
Kwa majina naitwa Msema Kashikile Bonane, kijana wa Wabembe wa Bondo, na naishi Lycksele Commune, Sweden, na nafurahi kukutana sisi wawili kwa siku ya leo.
Asante sana. Mhm. Ndio. Okay. Vipi maeneo ya Lycksele hapo umeyaonaje?
Lycksele mimi nimeishi kwa miaka 4 na experience ambayo nimeishi Sweden mzima, kwa mimi nimeona kuishi Lycksele ni vizuri kwangu kuliko kuenda sehemu nyingine na zingine.
Ndio. Mm. Mm. Yeah. Yes.
Kwa sababu gani? Na sababu zangu.
Ndio. Ndio. Kama zipi labda?
Sababu zangu ni utulivu wa mazingira ambao huna stress, sababu stress ni nyingi kwenye miji mikuu mikuu, unaona usafiri nini na utaaluma ile ya mtu, huwezi ukaelewa kila kitu, lugha ni shida, vitu vingi vinakusumbua, lakini ukikaa zako kijijini unakuwa unajua nitatembea hapa na pale nitafika hapa na pale, nitakutana na fulani hapa na pale, nitaongea na watu, nitapata kazi kwa urahisi kabisa, bila ngori na bila uzoefu wa kusema lugha wala nini.
Aha. Yep. Mm. Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Bila ngori yani. Yeah. Ndio.
Lakini maisha yako ukiyaishi vizuri tu na utamaduni wako popote ulipo, wanasema fulani yuko pale, tunamhitaji yule kijana.
Ndio. Ndugu mtazamaji wa Power TV, kama ulivyomsikia ndugu alivyosema ya kuwa utulivu huku nini mambo mengine yani yamekaakaa poa poa. Yani nakwambia ndugu yangu, maisha si mjini tu, hata vijijini maisha yanapatikana. Na huku ndugu yetu amesema ametulia, na unaona umekaa Sweden takriban miaka mingapi labda?
Mimi nimekaa miaka 4 yani tangu nifike sijawahi kubadilisha nyumba wala eneo.
Miaka 4. Yep. Mhm. Ndio.
Yani nimekaa miaka 4 niko hapa hapa hii hivi, na hapo ndo nimemaliza miaka 4.
Kwa hii nyumba yako ambapo tumo siku hii ya leo ndo ulipofikia hapa hapa. Wow. La.
Lakini nilikuwa na ukarimu wa kitu kimoja ambacho kinanisuta, siwezi nikawashukuru, nisikose kuwashukuru ndugu zangu Wakongomani niliokuta Lycksele, ambao sio wa kabila zangu, wa kabila langu mimi, walinipokea vizuri, walinijali kama mwanao, mdogo wao, mtoto wao, wengine dada zangu, wengine mama zangu, na mpaka leo tunaishi kwa amani ya kusema, ile amani ya kusema.
Yep. Mhm. Ndio. Ndio. Aha. Mm. Mhm. Mhm. Ndio. Yaani unaenda kuwashukuru kabisa ndugu jamaa wa rangi kama ya kwako ambao umekutana nao maeneo ya hapa Lycksele.
Nawashukuru sana na nawapenda sana kwa ukarimu walionionyesha.
Aha.
Ni funzo la mwanadamu yoyote kujifunza na kuondoa kitu ukabila.
Aha. Ndio. Aha.
Unaona, kwa sababu ukabila una vitu viwili.
Ndio.
Kuna ukabila wa kubaguana nyinyi kwa nyinyi ambao mmekuja nchi moja, eh?
Ndio.
Na ukabila ule mnasemana nyinyi kwa nyinyi. Sasa sawa, kama sisi Wabembe wanasema nshira yake unaona nshira yake, eh?
Mm.
Ambavyo haviko kwa wenzetu, lakini midomoni kwetu sisi ndio viko vingi sana, eh?
Ndio. Ndio. Mm.
Sasa hiyo hali sikuipata hapa, niliishi miaka 4 na nilikaa muda mrefu hapa, sijaona Mbembe hata huyu, wala sina historia wala.
Mm. Hata mmoja.
Kuna siku sasa
Mm.
alikuja kiongozi wa M Bondo Bwana De Gaulle mpaka hapa kwangu sasa, na yule mtu waga namshukuru sana.
Mhm. Ndio.
Kwa nini?
Mm.
Alikuwa na utamaduni wake fulani wa kutaka kujua fulani wetu yuko wapi,
Yaani ndugu yangu yuko sehemu gani?
na ajali wewe huko wa nyumba yake.
Uko nyumba yake.
Yeye ni kabila moja, lakini unajua kwetu kuna vijumba vijumba Vile tunahesabiana pale, yeye ajali vile, na huo utamaduni akaukataa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Hapana, sisi ni Wabembe basi, bila vitole Babembe hale weto mbembe hale weto mwana
Tuli Babembe baba. Basi hivi hivi.
nachule mpaka hano twalolala na kihano hano bechubosi tu tuliweka magodoro mengi mengi, walikuwa na magodoro yao, yeye alikuwa na magodoro yale magodoro ya pumzi yale yale tukalala, tulikuwa wengi, tulikuwa kama walikuja kama vijana watano na mzee, wazee wawili, yeye na mzee na vijana wengine hivi, kwenye gari la watu tano, wale walikuwa wakufuru wameenea, walikuja kufika mpaka hapo, na nikashukuru sana, nikasema huu ndo upendo tunapaswa kuishi.
Ichumbi kwenye kiti mkalala kabisa. Anatembea na magodoro yake, yaani nimekumbuka yale. Yeah. Mm. Mm. Ndio. Mm. Kwa hivyo unaweza ukamwambiaje De Gaulle pale alipo?
Mimi kwa De Gaulle naweza nikamwambia ni muasisi wa utamaduni wa Wabembe Sweden na kuwaonesha upendo kama tunaweza tukaungana kitu kimoja.
Mm-hmm.
Unajua shida ni kitu kimoja, mapungufu wala madhaifu, kila mtu ana ya kwake.
Ndio.
Usijaji madhaifu ya mtu sababu na wewe una ya kwako, lakini jali ule undugu ambaye aliutengeneza kipindi yeye alikuwa na yale mamlaka.
Ndio. Of course. Mm. Mm.
Alifanya nini? Aliunganisha Wabembe wote kwanza wakajuana.
Ndio.
Unaona, mengine ukijaza utajaza wewe mwenyewe, lakini ule undugu na ukaribu, umeshajua familia, umeshajua hapa ndo kwetu.
Of course. Mm-hmm. Mm.
Ukijipoteza sio yeye, ni wewe mwenyewe.
Kamanda De Gaulle, popote ambapo unatusikiliza, sisi watu wa Power TV tumekupea big up sana kaka yetu au baba yetu ambaye unapatikana maeneo ya Stockholm pale, na tunasema ubarikiwe sana na familia yako kupenda Wabembe, hauna eti kabila inenile mbembe nshi fulani inenile bino, no, you are so smart, we like that, tunapenda hiyo, Waingereza wanasema, na tunakuomba hiyo roho uzidi kuendelea nayo, hata kama ulistaafu, zidi tu kupenda Wabembe hivyo hivyo, tunakupenda na sisi. May God bless you so much. So kaka, ambacho kimenitoa mbali kabisa maeneo ya Gothenburg kule ama Göteborg kufika hapa ni kwa ajili ya kuja kukuona, na nimeshukuru sana nimekuona, na nilikuwa tu na maswali mawili matatu ambayo nilikuwa nataka kukuulizia kwa sababu tuko naenda selil by selil, yani commune by commune, ama tunaweza tukasema city by city kwa Kiingereza, yani kule kwetu sijui anasemaje, mji baada ya mji.
Mji baada ya mji.
Na tulisikia wewe kama vile kiongozi wa mji huu wa Umeå ama hii yote huku kote
Festival Norrbotten.
Norrbotten yote huku, wewe ndo mkubwa ama kiongozi ambaye unapatikana maeneo ya huku. Tunataka kukuuliza ulijipangaje ama umejipangaje kuhusiana na activity ama activity za vijana huku maeneo ya huku North?
Kwa mimi naona na sina changamoto kubwa sana, kwa sababu huku kwetu sio wengi na hatuko pamoja kama vile walivyo sehemu zingine, lakini sisi sana hatukujipanga kwenye activity za watu wote zile, tulijipanga kifamilia, yaani vile tuko sisi wote huku tuko familia, na kuona tuko pamoja.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm-hmm. Yeah. Ndio. Mm.
Wamenikuta hapa niko peke yangu, wengine wako masaa 2, wengine wako masaa 4, wengine unapanda hadi masaa 7 huko juu.
Ndio. Aha. Ndio. Of course.
Sasa kwa kile kitu tulivyojipanga sisi tukaona isiwe shida, sisi ni ndugu na kila mtu anapaswa kujua mwenzake anaishi wapi, au mimi kiongozi.
Mm-hmm. Ndio.
Sasa tukawa na program yetu ya kusema, tukaunda group ya Selile, kila mwanamemba wetu mwana Selile, yani sio mwana, ni mwanafamilia.
Mm-hmm. Mm. Ndio. Mm.
Sasa
Mwanafamilia sasa ya.
familia kama mimi na ya kwangu hapa, kwa kila mwezi tunaweka $20, tuseme kama 200 ya corona.
Ndio. 200 ya Kiswidi ya. Ndio.
Single ni 100, kwa sababu ile pesa tunaichanga kwa sababu watu hawawezi wakawa bila kitu kidogo ambacho wanategemea pale, unaona, kwa sababu hatuna ule ukaribu wa asema tunaweza kufanya kundi la vijana nini, haitawezekana.
Mm. Ya bila mfuko ya naam. Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa kwa hilo ndo tukaona hapana, tunapaswa kufanya yetu community nzima yetu, tuna grupu yetu. Kwa uongozi sikujiweka mimi, na watu walinipendekeza kipindi kile, alikuwa ni De Gaulle ndo alikuwa kiongozi wa in charge, chief wa Wabondo.
In charge.
Na kuna mauchaguzi tulikuwa tunafanya fanya, mimi nikawasimamia wa huku, sababu na sio eti nilikuwa niko smart sana nini, lakini mimi nilitangulia kufika mbele ya wale waliokuja nyuma.
Ndio. Ndio.
Sasa ikabidi hizi njia za kwenda kwao kutoka wapi mimi nazijua sana. Nikamwambia basi utanisaidia kwa hii kazi huku. Tukafanya, tukaenda kwenye uchaguzi, tukachaguliwa, tukaendelea tena na kazi yetu ni ile ile, na tunawashukuru sana viongozi wetu. Kwanza Degola alitoka, akaja Bwana Thomas, alifanya kazi nzuri. Unaona eh?
Ndio.
Kazi nzuri ya mtu akiwa kiongozi, cha muhimu ni kila mtu ana maono yake, atafanya kazi kwa staili gani na maono yake ni yapi, kwa sababu hakuna rais anaweza kapendwa na watu wote wote waseme huyu si tunampenda, hapana.
Ndio.
Lakini maono. Lakini shida ambayo mimi naionaga kwa kabila langu sasa la Wabembe
Ndio. Mm.
ni shida hii, sisi hatuwagi tunakubali vya kwetu.
Mm.
Unaona,
Kama vipi labda Wabembe wenzetu ambao wanatufuatilia pale wanaweza wakajifunza kutokana na
sisi kukubali vya kwetu ni nini? Tunaweza tukawa hata kikao watu 10 hapa eh? Lakini tusielewane. Au ule kiongozi wetu akiongea, tulimchagua sisi, lakini si tukose kumuelewa.
Tusimuelewe, yeah. Au kumsikiliza.
Unaona, wakati yeye kiongozi hawezi sasa akasikiliza ya kila mtu, na kila mtu unakuta watu wako 100 eh, lakini kila mtu anataka la kwake.
Ndio.
Hii ndo shida ambayo tuko nayo, lakini sisi ni watu ambao tunapaswa kujipanga. Sisi ndo hatujijui, lakini watu wa mataifa na mataifa wanatujua. Unaona?
Na labda tusiingie deep zaidi sana huko, nilikuwa na swali lingine. Nyinyi kama vile group ama kama vile Wabondo ambaye mnakaa huku maeneo ya North, mmejipangaje kwenda kumwangalia mtu? Kwa mfano, nimepata tatizo fulani ama nimekuwa na shida fulani, kuna kitu gani ambacho mnajipanga nacho ama ambacho mnakifanya ili mwende muone ule mtu? Kwa ufupi tu, karibu.
Okay, kama vile mtu amepatwa na shida au msiba.
Yeah, ndio, ndio,
Okay, hapo si tuna sheria zetu za selile, tuna sheria zetu pale.
ndio.
Sisi tunaangaliana kwa tabaka mbili, sababu ya tatu sio ya kwetu.
Yeah, Sweden.
Tunaangalia mtu akifiwa na baba yake au mama yake, mtoto wake, wale watu wake wa karibu wale, yani wazazi wake, kaka yake eh?
Mm. Mm. Mm.
Lakini tukisikia ni baba mkubwa mdogo, hiyo ni ishu ya familia yake.
Mm.
Lakini kwa ule mmoja mmoja wetu ambaye atajua fulani ana msiba pale nyumbani, unaweza ukajitoa kama wewe, lakini kisheria yetu ya selile ile haiko.
Ndio, ndio.
Unaona?
Mm.
Na sio tu eti mpaka mtu afe, hata ukiuguza ni baba yako eh?
Mm.
Sema mimi nimeuguza mzee hivi eh? Tuna jukumu la kukufanyia vile vile, kwa sababu tusisubiri afe ili sasa tuje sasa tumekuja amekufa.
Ndio, ndio.
Hapana, si hatuko hivyo. Si
Yaani akiwa hata mgonjwa mnaenda mnafanya mchango.
tunaambiwa ugonjwa ule una uzito gani? Mgonjwa yuko hivi, amepelekwa huko na huko, ni nini, mambo yamebanana huku, tunapaswa kufanya, sababu hata akifa tutafanya. Sasa kwa nini tusifanye bado yuko hai? Ndo taratibu zetu hizo sisi.
Oh. Vizuri sana mpendwa mtazamaji wa Power TV, hapa tuko na kiongozi ambaye anaitwa Kaskile eh?
Sema Kaskile.
Kaskile Msema Kaskile ama Kaskile Msema, kwa wale wadau ambao wanafahamu majina yote hayo. Kuna wale ambao wanamuita Kaskile Msema, kuna wengine wanamuita Msema Kaskile. Kwa hivyo yote hayo ni majina yake, na sikia unampata vizuri anavyoyaongelea hapo ama mambo ambayo anaongelea hapo, kwa sababu Wabondo wengi zaidi sana nowadays wamejiachilia nyuma zaidi sana, ama tuseme hivyo, na ni watu ambao wanapendana zaidi sana. Tukiangalia kwenye masherehe hivi, ukiwa sherehe kidogo unakuta Wabondo wanakuwa wengi sana. Na kwa nini Sweden tunaona mna umoja wa Bondo, lakini kuna kitu kimoja ambacho kinaumiza roho zaidi sana. Tukiangalia kabila zingine hapa wana maforatogi, foratogi kama vile shirika fulani. Kwa nini watu kama vile Wabondo ambao ni Ni wana watu wengi zaidi sana hapa Sweden wanashindwa kuwa na Foratoga ama ndio Foratoga ama kampuni.
Ni kama ni Foratoga au ni shirika unaendelea hivyo.
Yeah.
Unajua sio shida ya uongozi, ni shida ya watu wanaoongozwa.
Ndio.
Wanaoongozwa ndo wana matatizo.
Ndio.
Wabondo wana shida moja, ndo kile niwaambia, sisi hatupendagi vyetu.
Mhm.
Tunaweza tukakaa kwenye kikao au tuambiane hata mimi na wewe hapa bana, kuna mradi mimi naujua huo mchongo, unaona, najua wanapitaga hapa, watapita hapa, tutafanya hivi, tutafuta haya makaratasi, kesho na sisi tufungue ya kwetu.
Ndio. Ndio.
Lakini sisi tunakuwa wanafiki sisi kwa sisi, eti fulani ndo ameleta haya mawazo eh?
Mhm.
Ai, wataharibu. Lakini we unafanya, we ujioni wewe unafanya kwa sababu ya community, lakini community yenu ya kwako, wale utakaofanya nao tufanye, hawataki kwa sababu watasema ni wewe.
Ndio nataka kufaidika.
Aha, lakini wewe unataka kuwasaidia. Yaani sisi hatuko kama wenzetu.
Mm.
Wenzetu wa mataifa mengine wakikaa wawili watatu, wana mali, eh?
Mm.
Wana banana, wana maduka haya yote tunanunua
Tukiangalia kama mapizaria hapa ambayo amedhibitiwa na Waarabu hawa
mapizaria, maduka haya ya Kiafrika mengi mengi ya Nigeria na nini, lakini sisi tukisema huo uwezo upo na uchukui miezi 6.
ya ma Nigeria. Yeah. Na kwa nini zaidi sana Mbondo, kwa mfano umefungua kama vile shirika tuseme umefungua hiyo shirika ya kusema una shirika ya kuuza kitu fulani, kwa nini Mbondo kwagi na ile kusema eti mimi acha ni support huyu mtu? Na kwa mfano tuko hapa, mimi nina duka ya nguo hapa na Nigeria mwingine hapo ana duka la nguo. Kwa nini Mbondo asije kununua kwangu aende mpaka kwa ule Nigeria? Inakuwaga kwa sababu gani zaidi?
Ajijui yeye ni nani. Unaona, Mbondo ni mtu ambaye hatabiriki.
Mm, mm,
Unaona, yeye hatabirikagi.
mm,
Na ndo lakini haya ni maisha sasa ya hivi vizazi vingine, lakini mababu zetu hawakuishi hivyo. Unaona, kwa hilo la kusema sasa, kusema eti huyu ataenda kununua hapa hache hapa, hilo mi siwezi kumjaji mtu, labda pale alipoenda ndo kuna bidhaa nzuri, eh?
mm.
Lakini kwa wenzetu
Ah, labda bidhaa zote zimefanana.
zimefanana, labda rangi hajapenda ya kwako, ameenda kuchukua kwa mwingine, unaona eh?
Okay. Lakini kwa wenzetu na kwetu
Lakini kwa wenzetu hata iwe mbaya atachukua pale pale, unaona eh?
anaenda
Sababu anajua ile ikiingia pale imeenda kwa ndugu yake, kesho na kesho kutwa itawazalishia kitu kingine. Lakini kama yeye hajaenda pale, bidhaa zinazijaa rangi, labda aona nyeupe, alipenda ya blue, ataifuata pale, unaona.
Okay. Kuna kitu kingine ambacho kinasumbua zaidi sana kufuatana na Wabondo ambavyo wanaoana kwa sasa hivi.
Mm. Mm.
Wewe kama vile kiongozi ambao unaongoza watu wengi huku North, umeishikilia aje ama unaionaje hii pesa ambayo Wabondo wanachukua kwa watoto wao wa kike?
Sasa hiyo
Yaani ni kama wanauza mtoto vile, ama mimi naweza nikakuuliza kwa sababu mtoto wa kike kuoleka dola 25,000, 20,000, 15,000, wewe kama wewe unaweza ukachangieje?
kwa mimi na mimi nayaonaga na nayasikiliza tu, kwa sababu hata kwenye familia yangu zinapita huko, nasikiaga wako Amerika wanafanya, lakini kimimi binafsi ni unyanyasaji,
Ndio. Wa kijinsia.
sio hata wa kijinsia, yaani ule ni unyanyapaa, yaani ni sawa mnamnyanyapaa anayekuja kuoa kwenu.
Mm,
Unaona, hamtaki aishi na mtoto wenu, lakini mnataka mali yenu, yaani yeye mnataka kile anachotoa kwenu.
mm,
Mali siyo shurti na mali siyo lazima.
mm,
Mahali ni kitu kimoja
mm,
ambacho kwa kabila zingine ambazo sio za kwetu wanaoa hata milioni 1
ndio. Mm. Milioni 1 ya Kitanzania ama dola 500.
milioni 1 tu ya Tanzania, dola 500 au 1,500.
Yeah.
Lakini tunachoombea mtoto aende huko na akaishi ni baraka zetu sisi wazazi na kumbariki mwanetu na kile tutakachopata basi maisha yaendelee.
Mm, mm, ndio. Mhm, mhm, mm, ndio.
Lakini sasa ninachojiulizaga na mimi kama ulivyoniuliza, mimi mwenyewe baba mtoto sijawahi kupata hiyo 20,000 dola.
Ndio.
Lakini kwa nini? Na nina vijana wataoa kesho ambayo mimi na nina wasichana wa kwangu si wataolewa, lakini ile hela labda nitaitumia kwa matumizi yangu mimi.
Na una wasichana pia. Ndio.
Wa kwangu wameoa na yeye, mi sina hiyo hela, au nayo lakini na uchungu sasa, ile mimi nimeichukua kwa fulani, kuirudisha kwa fulani ni shida.
Ndio. Ndio.
Ule ni ujinga. Na hicho kitu sisi vijana ambao tunazaa sasa hivi wetu ni wadogo, tabaka ya hivi vitu vinavyopita, hata asili yetu haikuwa hivyo. Hizi ni tamaa za wazazi za pesa. Kwa hiyo tujifunze hiki kitu. Unaona tunaweza tuongelee hii mada, tusiongelee kwa hao wanaofanya, tuongelee kwa sisi na sisi ambao wetu wataolewa kesho.
Wataolewa, yeah.
Unaona?
Ndio.
Lakini tukikataa sio vizuri.
Tukikataa.
Mimi kwa mimi sitaki,
Oh.
na wala siwezi mimi siwezi nikapitisha hata 5,000 ya nini? Kwani mimi kama maisha sasa hivi ni kujiwekea, lakini sisi tulichosahau, tumetoka mazingira ya kwetu, tumekimbia vita, tukaenda ng'ambo, tukafika ng'ambo, tukaja huku, lakini kule tulikotoka kuna property zetu, labda tuligombana na ndugu zetu wakauza za kwetu, eh?
Nchi ya tatu. Ndio.
Lakini mwanaume unajitafuta kidogo kidogo ili watoto uache kwenye hali nzuri.
Yeah. Ndio.
Usimfundishe mtoto aolewe 20,000 ni wakwako wa kike umemzaa, akikuzalia watoto wanne hapa una faida naye gani? Kwani wale wajukuu ni wakwako? Si wanapaswa waende wakaishi kwa babu yao. Kwa hiyo mali haiowi. Heshima na mkwe amlee mke wake hata hana kitu, kile wanachokula kama wameelewana kitawatosha.
Kwa hivyo wale ambao wanakifanya kwa sasa hivi, kwa sababu kuna vijana wengi tumesikia kama hapa Sweden vijana wengi wana complain zaidi sana, sisi bwana hatuwezi tukaoa watoto wetu wa kike wa Kibembe kwa sababu wanaoleka pesa nyingi sana. Ushauri gani ambao unaweza ukawapea wale wazee ambao wanachukua hizo pesa dola 20,000, dola 15,000? Ushauri gani ambao unaweza ukawapea ili vijana ambao wako Sweden wapate kuoa au na wale ambao wako Marekani ambao wanajitafuta wapate hata nafasi ile kidogo ya kusema nimepata 20,000 hii, acha nichukue hata hii dola 5,000 nikapeleke pale, hii 10,000 ikatusaidie mimi na mke wangu kwa maisha ya kesho.
Mimi naweza nikasema kitu kimoja,
Yeah.
hawa wazee hawajui wanachokifanya, wana tamaa, unaona, na kutaka kuharibia wanao maisha, unaona, sababu kuna vita huko huko, ameolewa na mwingine ameoa, eh?
Yeah.
Ile imeanza vita, eh? Mechi ndo imeanza sasa hivi ni tiri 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 tiri. Labda mimi kwetu si tunawaga wake watano, wewe nimeshakuwekea zangu 20,000, kesho umesikia nimetongoza pale, ni vita unafunga unaenda. Mimi naenda kwa babako nipe hela yangu.
Sasa ushauri gani unaweza ukawaambia kwa wale wazee?
Ushauri wangu kwao, na naona tu siwezi nikawashauri kwa ambao wako Marekani, labda wao wana viwanda vingi, wanafanya kazi nyingi na nini, lakini wanachofanya sio haki, ile sio haki na sio mila yetu, ule ni unyanyasaji.
Ndio. Waambie sasa hiyo mila ya Kibembe, labda wenyewe bwana, jitape kwanza, ujitape kwanza, uambie kama wewe ndo mkubwa wa Babondo. Jitape kwanza tusikie, Wabondo wakusikie, huyu ndo shefu wetu, yani huyu ndo echumba ya kwanza ya Babondo. Tuta
Mimi unajua Wabembe kujitapatapa wananijua, wanajua wao, wanajua mimi ni nani na nani.
ndio.
Hii ni ula ya baba, eh. Hiyo tu inawatosha kujua mimi ni nani. Sasa shida, si unaona sisi tuko Sweden, ambacho kwanza kinaweza kikanishangaza hata mimi, eh? Nasikia mtu Sweden anasema mtoto wangu ataolewa nani dala 20,000.
Ndio.
Mimi kama ndo naoa kwako baba, tumeishia hapo. Hizi kazi zenyewe za kutafuta za papatu papatu, watu wana miaka 6 hawana kazi, eh? Alafu mimi nioe kwako niambie nilipe dala 20,000, hata 10,000 sikupi, ni nyingi. Sababu wewe unajua mimi nitakuwa nimejitafuta kwa siku ngapi, eh? Mimi nina familia nimeacha huko.
Kwa hivyo unawaambia wale vijana ambao wanapigwa hiyo nani bwana 10,000 ya dola wasioe, watafute wale ambao labda 5,000, 3,000, 4,000 za dola hapo at least.
Mi siwaambie wasioe, ni inatokana na economy yao iko aje na wameelewanaje na yeye na mtu wake.
Ndio.
Lakini wewe unanyanyaswa unayeoa.
Haya maisha tuko wote hapa, eh?
Ndio.
We tunasoma mpaka miaka 5 kule, eh?
Svenska tu, Swedish, lugha ya
Aha, sasa okay, miaka 5 na umri unakuruhusu, unapaswa kuwa na mke. Sasa unaenda kuoa sasa, unaambiwa no, 15,000. Anayekwambia yeye mwenyewe hana kazi na labda hatatumika mpaka siku atakufa hapa hapa. Anayekuomba mali 15,000 au 10,000 labda yeye hatofanya kazi, sababu lugha ni ngumu.
Ndio. Ndio.
Unaona, lugha ni ngumu. Kuna watu walishamaliza ma SF B C O walishamaliza,
Mpaka Grund wamemaliza kabisa, na kuna wengine mpaka masomo ya kazi wamesomea, lakini kazi kupata sasa anakuwa
lakini mwambie aongee, hakuna kazi. Sasa huyo mtu kwanza, unajua ana stress ngapi? Alafu tena wewe mwambie hiyo hela, alafu akuoe mwanao tena aje kumpa stress nyingine. My friend, sisi ni wazazi tu tunajiheshimu. Kitu kingine, nchi tunayoishi tunaijua na ni ngumu kwetu sisi. Kwa sababu gani? Lugha inatuchukua miaka, umri nao umesonga, eh? Lakini wewe unakuja kuniambia mtoto wako 15,000. Wanachofanya ni hivi, nimalizie hapo kidogo nisikukate. Hawataki wanao waolewe.
Oh.
Tusiwe wazazi ambao hatutaki watoto wetu nao wazae wa kwao.
Kwa wazazi ambao tunataka watoto.
Tunataka watoto waishi na familia zao huko.
Ndio.
Kwani ile hela ukipewa mtu, ukipewa 20,000 inakusaidia nini? Inamwekea yule mwanao heshima gani? Labda atakayetoa ataitoa kwa heshima, lakini anayeenda kula hataenda kuweka heshima. Lakini ya kwanza ni baraka ya wazazi, nenda kaolewe. Unaona hapo sasa wajukuu watakuja, ndo baraka yetu hiyo kwanza, na ndo kitu kikubwa.
Ndio.
Kwani mimi nilimuoa mama yake tukawazaa wale watoto wote, labda mimi sikulipa hata 20,000, labda hata 2,000 sijafika, eh?
Labda ulikuja
Sasa kwa nini mimi nimefika nao hapa, wamesoma hapa, silipi chochote shuleni, eh?
Tena masomo bure, ula si Afrika, Ulaya ni bure.
Aha, aha. Ni Ulaya. Sasa wewe sasa akiolewa unasema 20,000, umtakii mwanao maisha.
Eti amesoma sana.
Sasa amekusomea wewe, sasa anaenda kuanzisha familia yake, atakachokupa kile kidogo kinakutosha.
Na mtazamaji wa Power TV, natumai unaenjoy story ya siku ya leo. Ni moja tamu sana. Tuko na ndugu yangu Kaskine Msema ndani ya nyumba hapa, niite Uwezo kutoka Sweden. Tunakuambia mawili matatu kutoka hapa maeneo ya wanahitaji huku Lycksele ndo tumetimba siku ya leo, na tuko na kiongozi ama president wa Wabondo maeneo ya huko ya huku Noro huku tunasema Noro, eh?
Lexle.
No, ndo Noro, eh? Yes, tuko Noro sasa hivi hapa tunapiga piga story. Anakuambia kwamba usioweshe mtoto wako mihela mingi sana, eh? $20,000 is a lot of money. My brother, my sister, my father, wherever you are, you are listening to us. Punguza bei ya kuowesha mtoto wako. Hapani konja mwana elfu mabili cha dolare, konja mwana pesa ibochichi ili mwana yongayo enjoy na maisha na wake mnome. Kingine kitu labda unaweza ukaongezea kuambia wadau kabla hatujafunga kipindi chetu hichi hapa.
Ami ambacho naweza nikamwambia wadau, mimi siwezi nikaoa dola 20,000.
Hawezi ukawa dola.
Siwezi, afadhali nioe. Kuna wabure hapa wako.
Waswidi wanaolewa maua tu.
Sio hata Waswidi, sio hata Waswidi, kabila zingine wako hapa. Ukitaka kuoa kesho, wewe unaenda kujitambulisha, unachukua mke. Na hutosumbuliwa, msiba umekuja. Kuna hii
Niambie basi, niambie na mimi labda naweza nikaenda kuoa.
wapo wengi. Wewe umekuja kutusalimia, mimi nitakuonesha kesho, ni hawa hapa wapo wabure.
Ndugu yangu tunaambiwa huku bana watatupeleka twende tupate hata mmoja shemeji yenu hata mmoja wa bure tu, sisi wengine hatutoa kwa sababu miela ni mingi sana. Kwa hivyo usibanduke hapo, kaa hapo hapo, fuatilia Power TV upate more information.
Kuna vitu viwili ya msingi kwenye maisha: uhangaike na maisha na uhangaike kutafuta mwanamke.
Yeah.
Yaani pesa unayoitumia kutafuta kuoa mwanamke.
Labda ungewaambia wale
Acha sasa niwaambie, kwenye maisha kuna vitu viwili ambavyo mwanaume
Ndio.
uhangaike na maisha kumwandalia yule mwanamke.
Ndio.
Sasa hivi sisi hatuishi kwetu kule, eh? Labda kwetu kule kuna nafuu kidogo, lakini hapa kuna ni shida.
Ndio.
Sasa uhangaike kumtafutia kwanza mwanamke, andaa mazingira ya nyumba, andaa kila kitu ndani, nenda ukaoa hiyo 20,000, wewe hauna kitu, eh?
Ndio. Ndio.
I'm still hustler.
Unaanza labda huyo mwanamke wako, si tuko Sweden, labda yeye hata lugha ajue, hataenda kazini, labda yeye yani
Yeah. Like the way today I'm struggling, bado na struggle kupata kazi.
wewe una struggle tena, una stressiwa huko, ulioenda kumchukua naye ni stress nyingine kwako.
Yeah. Yeah.
Wewe unakuwa na mizigo mitatu, labda familia kule nao mzee anaumwa, eh?
Yeah.
Huyu huyu uliyomleta ulitoa 20,000 hakusaidii chochote. Wewe una maana gani ya kumchukua?
Na kwa nini zaidi sana watoto wa kike wa Kibembe hawataki kujishughulisha zaidi sana na kuendelea na masomo? Hicho kitu unaweza ukawashaurije pia nao
Mimi najua, ninavyojua mimi Siberia hakuna mabinti, kuna wamama.
wamama?
Wamama.
Kwa sababu gani unawaita wamama? Hakuna mabinti ni wamama. Kwa sababu gani? Kwa sababu tuna mabinti pia.
Mabinti?
Yeah.
Wewe unajua binti ni nani?
Binti ni yule ambaye hajaolewa ama kuzaa mtoto, huyo tunamuita binti.
Sasa ni wangapi ambao hawajazaa?
I don't know, maybe
Wana miaka 10 au 12 kama wakwangu hapa. Hao ndio mabinti?
mpaka 18 wapo wa 18 mpaka 21,
Hao siwajui. Mimi ninaojua wengi ni wamama.
wale ambao wana watoto mmoja mmoja.
Wana hata 20, wana watoto, wana nini.
Eh.
Wale ni wamama.
Na kwa hivyo
Sasa wewe unaambiwa unaenda kuoa mama, unaambiwa uweke dola 20,000.
unaambieje?
Wewe una akili timamu? Umerogwa.
Umerogwa ni eh?
Eh? Kwa hiyo Sweden sisi tunajua hatuna mabinti, tuna wamama.
Mm-hmm.
Asilimia 98 ni wamama.
Mm.
Wale binti zetu wale wengine wale tunawaheshimu wale.
Ambao hawajaolewa. Eh.
Wale ndio wanaweza wakafunguka akili.
Kwa hivyo mama ni yupi? Mama ni yupi? Labda wale watazamaji wa Power TV ambao wanatufuatilia wanaweza wakapenda kufahamu zaidi sana, mama ni mtu ambaye yuko hivi na binti ni mtu ambaye yuko hivi.
Hawa TV.
Yeah.
Angalia nikwambie, usinichanganye. Ni hivi, eh?
Yeah.
Mama anajulikana, si ni mama, mama ana mtoto.
Yaani yule ambaye ana mtoto mmoja kupandisha huko ameshakuwa mama.
Na umri wetu huu hatuna mabinti, wote ni wamama.
Oh.
Hatuna mabinti.
Kwa hivyo wale wasichana ambao wana miaka 23, 24 na hawajaolewa ama wale ambao wana miaka 28 na hawajazaa wote ni wamama.
Ni wamama.
How come?
Kwa sababu mimi ni mtu wa mila.
Yeah. Ndio.
Mimi ni mtu wa mila, na najua, unaona?
Mm, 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 ndio.
Si washacheza cheza huko, eh? Kwa nini wasiolewa?
Mm.
Na mpaka 30 wapo, hajazaa, hajazaa, hana mtoto, hajaolewa.
Haja, eh.
Kwa nini? Wewe unacheza na kijiji kizima chote, nani atakuoa?
Mm.
Eh?
Ndio.
Unasubiri mwingine aje Afrika au uende utafute mme sasa huko?
Afrika.
Kwa sababu hao walikuwa hapa washakuchoka.
Kwa nini wasichana wanashuka Afrika kwenda kuoa?
Kwa sababu washaharibu huku, hawakujiheshimu huku kama wanawake.
Ndio maana wanashukia Afrika. Oh.
Unaona kipindi walikuwa ni mabinti hawakutunza na kutaka kujiheshimu, wakaharibu.
Mm. Mm. Ile ndio. Mm.
Na vijana unajua wana kasumba mbaya.
Mm.
Wao wanandaga ukija hapa, ukija hata akija mgeni unaambiwa hapana, kuna ngoma iko hapa.
Tayari. Eh, ndio vile.
Unasendiwa tu message send hivi. Kisha wengine wanakaa nyuma hivi.
Mm.
Wewe utashuhudia huko sasa tayari. Esile ekipe ya mtu tayari mzee.
Hizi ni kipi?
Ngwa mishia yetu ya yima samani yabo ebo bebe.
Mm.
Kwa sababu tabamu uba machana ali mtoni uliale mshi wa fulani unabota lakini uninyemya okon.
Mm. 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 Mm.
Lakini ona bota uniuya.
Kushuka.
Ibashikyo manya ile itu ino. Wambake ibakyo chimba bile ebo bose bakyo abayiki ala tukyo bamwenji yale.
Mm. Ada inane hapa.
Yale inane yale. Nabe chubose tuichane na tukyo twanyanga ono nipige tu story ni turwa fulani.
Eh.
Sasa probleme ubwashi obolo ni ole mwana machi ala dolari 20,000.
Mm.
My friend.
Mm.
Chino franga chitomo londa shifere kwa chama somo 3,000. Ino mya ito yanani.
Kwa hivyo washikila batu ba Marekani abo bakonda ne chichwe mu mabe.
Bana opportunity kama bataka. Umeona?
Ndio.
Jwa tote ndio beno be machi ano malonda chio franga obo mutumia machi ta mutumia chila chomupata ni mule chake na chose bana mabomba erufu.
Ndio. Mm. Mm.
Sasa obe mwenyewe huyo muyaka lakini Marekani mango maje mwe company. Ononga mwe uruchwale wabo chwale wabo mango bamushambia chaola.
Wango amusa.
Lakini hata ukiongolo ujinga jua chila pesa ubule mpangai na mtu anakula ke nyumba nji botela mwake hata kama ile del beton ndio mlipe kidogo kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini mala malinga mabetu babembe bani ino familia inishakiwa mwana wa machi obishakiwa mwana wa ndume Mali ekutakiwa isha kibo kidogo familia ile yale ndio wetu mwana ako ndicha dolari 5,000 ongwa 5,000 cha tosha ongwa kila chinge abala batu bayo anje mabo maisha umuna mtu vemile umanye ola mtu longe anje zero biwa nato umanye ni wachipata rono zuku karibia mia 3 biwa mlombe chopesha mwana winobe nato bonge wobe lakini tulibe ute
Mm. Ndio. Kwa hivyo watundila wewe.
ne ule wetu uli ne betu bale Sweden umbulini ni konde dolari 20,000 mondo dolari lolo suko mubulini be yao ine na ulana na hiyo.
Hata Asante sana mtazamaji wa Power TV. Leo tulikuwa na ndugu yetu Kasikile Msema. Najua tumefika ukingoni wa stori ya siku ya leo. Labda una comment unaweza ukaandika hapo chini, na kama unaweza ukawa na swali unaweza ukaiandika hapo chini. Ndugu yupo hapa, nitamfikishia taarifa na atakujibu siku ambayo atapata nafasi. Labda cha kumalizia ama cha kusema cha mwisho ili tufunge kipindi chetu.
Leo nimewashukuru wote waliotusikiliza kwa siku ya leo, na iwe funzo, tujifunze. Sisi ni vijana, sisi ndo tunazaa leo, watoto wetu ndo wana process ya kupeleka kwanza nchi na familia zetu kesho kesho huko mbele.
Ndio. Yeah. Ndio.
Kwa hiyo tujifunze, kuna tabia zingine tunapaswa kuziacha.
Ndio.
Unakuta watu wanakuambia mambo mengine. Si unaona hapa naongea hapa, kuna wengine wataniambia mimi sijaokoka. Mimi sijui maana ya wokovu. Mimi sio mtu wa kuokoka, mimi ni mbembe.
Seba. Tetekele katalakana.
Wokovu sio ya kwangu. Mimi ninayejua ni Mungu. Lakini mtu sasa anakwambia wewe hujaokoka, mwambie wokovu yake ameitoa wapi na ina maana gani? Kwanza yeye na yeye anayenihubiria na mimi, kwani yeye ndo amekuwa Mungu wa kuniambia maneno ya Biblia? Si kila mtu ana ya kwake ndani. Kwa hiyo mambo mengine tu tunafunzana na vijana, tusilemae, tujifunze kujua ulimwengu wa sasa, tunapotezwa. Hilo ndo langu la mwisho. Nawashukuru sana watu wa Power TV. Siku mwema, siku nyingine tutakutana.
Thank you so much. Asante sana. Let's say bye bye. Tutazidi siku nyingine majaliwa. Subscribe, comment, like na kushare video hii kwa watu wawili watatu. Goodbye.